Tulikuja mimi kama waziri wa serikali anayehusika na maendeleo vijijini na mwenzangu ministre au waziri anayehusika na kilimo kuja kuangalia kazi yenye iko nafanyika hapa. Unajua, President de la Republique Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo aliweza kusema kwamba tushindikize kama serikali wananchi wanaoishi katika vijijini ili tuimize uchumi wao upate kupanda. Alafu tumekuja kuona na kuona namna gani kazi inaendelea, hekta ngapi zimeshwa kulimwa na masemanse gani zimesha kupanwa, na ili tujue namna gani kazi inavyoendelea, vile vile kuhakikisha kama ile kazi inafanyika hapa inaenda katika ile maoni ya Mheshimiwa Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ya kusema kwamba tuseme kilimo ichukue nafasi kubwa kuliko maminere au kuliko madini.
Na huenda wewe kama vile waziri pia mtoto wa Uvira, je, unaridhika na kazi ambazo zinatekelezwa kwa faida ya raia wa Uvira kwa upekee na jimbo la Sud Kivu kwa ujumla?
Bado sijarizika kwa kuwa tulifanya kwanza hekta 500 kama mfano au kiangalisho, tuone kazi itaenda namna gani. Unajua kama plaine la Ruzizi ni hektare karibu 5,000 au na zaidi, na maoni yangu ni kuhimiza serikali ili tuone kwamba tunaweza kulima zile hekta zote zenye zinakuwa hapa katika plaine la Ruzizi tarafani Uvira. Tutazungumza na mwenzetu waziri. Sasa hivi aliweza kuuliza wampatie ripoti ya kuonesha mashini zinakuwa ngapi hapa. Ina maana kusema kufuatana na malalamiko kwamba mamashini ziko ndogo katika mashamba, tutakapoona ile tutaambia wahusika waongeze mamashini ziende tena katika mashamba kusudi watu wapate kulimiwa namna inafaa.
Na kwa kudumisha mradi huu, nini ambao unaweza kuomba kwa raia wa Uvira kwa upekee?
Tutashauri wapendwa na raia ya Uvira kukamata hii mpango ya rais kama kitu kikubwa na kuilinda, kuitumika amo kihalali ili wapate kuendelea kiuchumi, chakula kiwe na pesa zipatikane ili uchumi wa wananchi upate kupanda. Hiyo ndio tunapenda kusema tuendelee, kwa kuwa vitu hivi haviko kila mara, vilikuwa wakati President Felix Tshilombo iko kwenye madaraka. Tunahitaji kuendelea kufanya kazi wakati vipo, tusingoje wakati kama viliharibika ndio tuwe kufanya kazi.
Tunakushukuru.